Kama ni mmoja kati ya watu ambao katika familia mnaishi pamoja na wasaidizi wa kazi za ndani, kwa maana ya wale wa kiume, labda pengine ni wanasaidia kulisha mifugo ambao mnawafuga, labda ng'ombe ama mbuzi, na pengine labda ni magadena wale ambao wanahusika na bustani na vitu kama hivyo, lakini hata wale ambao ni wasaidizi wa ndani wa kike, basi unapaswa kuchukua tahadhari mapema kuhakikisha kuwa wanakuwa katika mwendo ambao unatakiwa. Kwa nini nazungumza haya? Ni kwa sababu wimbi la ulawiti lakini pamoja na ubakaji limeibuka kwa sasa likihusiana na hao hao ambao wamekuwa ni wasaidizi wa kazi za ndani na wanafanya dhidi ya watoto wa familia. Mahakama ya wilaya ya Mufindi katika mkoa wa Iringa imemhukumu mkazi wa kijiji cha Kitelewasi Godi Waya mwenye umri wa miaka 30 kifungo cha maisha mara baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumlawiti mtoto wa miaka 7 ambaye jina limehifadhiwa. Huyu Godi aliajiriwa katika nyumba ambako alifanya ulawiti kwa ajili ya kulisha wanyama ng'ombe ambao walikuwa wakifugwa nyumbani hapo, na anadaiwa alimtoa mwathirika, yani huyo mtoto, chumbani kwake na kumpeleka katika chumba ambacho yeye huwa analala na kuanza kumlawiti akiwa amemziba mdomo na kumtisha asije kumwambia mtu mwingine kile ambacho amemfanyia. Sasa hakimu aliosikiliza kesi hiyo ama shauri hilo, hakimu mkazi Edward Uforo amekataa utetezi uliotolewa na huyu bwana kwamba hiyo kesi alikuwa amebambikiwa. Amesema kulikuwa na ushahidi wa kutosha kuwa yeye ndiye ambaye alifanya kitendo hicho kwa mwathirika kwa sababu alionekana akitoka chumbani kwake akiwa uchi wa mnyama. Suala la kubambikiwa kesi halina mashiko kwa sababu kuna ushahidi wa kimazingira na mshtakiwa mwenyewe amekiri mahakamani kuwa mtoto huyo alitoka chumbani na kwamba alikuwa na mazoea ya kuingia chumbani mwake, amesema hakimu huyo. Katika maelezo yake akaulizwa swali, je, kwa nini alitoka akiwa uchi? Akasema kwamba mahakama hii imejiridhisha kuwa ushahidi uliotolewa na mwathiriwa pamoja na bibi yake ulikuwa na uzito wa kumtia mtuhumiwa hatiani kwa kosa la kulawiti. Hakimu huyu amesema kwamba mahakama inatoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye matamanio kama hayo, kwani vitendo hivyo vimekithiri katika jamii na kusababisha watoto kuishi kwa wasiwasi katika mazingira yanayowazunguka. Amesema vitendo hivi vimekuwa vikisababisha watoto kuharibika na kuanza kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hivyo mahakama imetoa adhabu kali ya kifungo cha maisha kwa Godi Waya ili iwe fundisho kwa jamii kuhusu vitendo hivyo. Mimi ni Harith Jaha.